Juzi kulikuwa kuna videos ambazo zinasambaa sana, video ambazo zinamhusisha Posh Queen pamoja na mwanaume mwingine ambaye inasemekana kwamba ni mpenzi wake kwa sasa. Sasa penzi la Posh Queen la mtesa Harmonize. Story iko hivi. Harmonize ametangaza kutengana rasmi na mpenzi wake Posh Queen kupitia Insta story yake, akieleza kuwa hafurahii hali hiyo. Msanii huyo ameomba watu waache kuzungumzia mahusiano yake, akisema kuwa heshima yake kwa familia ya Posh Queen ni kubwa na hawako tena pamoja. Aliandika akisema, "Trust me, I am not proud. On God, siwezi kuficha nilichokiweka public. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good." Sasa Harmonize amegusia kuwa hali hii ni mpango wa Mungu na amesisitiza kuwa anahitaji muda kujitafakari na kujua wapi anakosea katika mahusiano. Ameomba mashabiki wake waendelee kumuunga mkono hasa kwa kumpigia kura kwenye tuzo za Tanzania Music Awards kupitia wimbo wake wa Single Again. Kuhusu historia ya Harmonize, imekuwa ikijulikana kuwa sio mtu wa kudumu sana kwenye mahusiano. Pengine wanawake wengi wanamuona na kumpenda Harmonize kama msanii, lakini wanapokutana na Rajabu, binadamu wa kawaida, changamoto zinaonekana kuibuka. Hali hii inatoa picha ya changamoto za wasanii kutenganisha umaarufu wao na maisha yao halisi. Sasa juzi pia Kajala aliposti picha kwenye Instagram page yake akaandika, "Usiniweke kwa matumizi ya baadaye, sitakuwepo." Na ilisemekana kwamba ni kijembe kwa Harmonize kwa sababu Harmonize penzi lake tayari lishateteleka, unaona, na ameamua kuweka wazi kwamba yeye na Posh Queen hawako tena pamoja. Sasa Kajala akashasema mapema, usiniweke kwenye mipango ya baadaye, sitakuwepo. Hakutaki jina la mtu, lakini halisi tunafahamu kabisa kwamba huu ujumbe unaenda kwa nani. Sasa unaweza kushusha comment kupitia kurasa za kijamii kwamba unahisi katika mahusiano ya Harmonize, Harmonize ndo anazingua kwa sababu ameshawahi kuwa na Wolper, na si Wolper tu, ameshawahi kuwa na Kajala, lakini pia akashawahi kumclash Hamisa Mobetto, lakini juzi alikuwa na Posh Queen ambayo paka kampani yake ile ya Bukwa Mamilioni pia alikuwa ni balozi. Sasa sifahamu mpaka sasa hivi imekuwaje. Unaweza kushusha comment kwenye kurasa zetu za kijamii kuongelea hili. Wewe unaonaje? Shida inakuwa ni kwa Harmonize kwa sababu Harmonize amekuwa na wanawake wengi na nini, au star au ni kawaida kwa sababu pia hata wasanii wengine pia wanakuwa na wanawake wengi. Shida ni nini hapa? Unaweza kushusha comment kupitia kurasa zetu za kijamii. Endelea kustick hapa, kama hujasubscribe basi kuchukua hatua ya kwanza kabisa kusubscribe ili uweze kupata stories zote. Kaa hapa kwa kupoa, umetisha.